Jambo na karibu katika mwendelezo wa kipindi chetu bora kabisa cha utamaduni wa Mzanzibari. Na leo nimekuandalia simulizi mzuri kabisa inahusiana na chakula cha asili ya maisha yetu ya kila siku. Na leo tutazungumzia muhogo na supu ya samaki. Kama wahenga wa pwani wanavyosema, muhogo ni nguzo ya maisha na dagaa ni bahati ya bahari. Muhogo ni chakula cha zamani cha asili ya Mzanzibari. Muhogo zamani kilikuwa kinatumika kama chakula cha kawaida tu ambacho walikuwa wanakula watu wa tabaka fulani, lakini hivi sasa muhogo umekuwa na heshima, unaliwa na matabaka yote mijini na hata vijijini. Muhogo una njia nyingi za kuandaliwa. Muhogo unaweza kuchemsha kama hivi, muhogo unaweza ukautia nazi, muhogo unaweza ukaukaanga, muhogo huo huo unaweza ukaukausha na pia unaweza ukauanika na kusaga na kupata unga ukapikia ugali, uji na muda mwingine hata mikate. Muhogo sio kama ni chakula tu, bali huleta faraja katika familia. Muhogo unapokuwa katikati na wanafamilia wanapokaa mezani na kula, huja stori mbalimbali na kujua ladha tamu kabisa ya chakula aina ya muhogo. Sasa tuhamie baharini. Kama mnavyojua, supu ya dagaa hii ni maarufu sana kisiwani Zanzibar, na mara nyingi hutumika kifungua kinywa kwa ajili ya kupata nguvu na kuendelea na shughuli za kila siku za kawaida. Supu ya dagaa huandaliwa kirahisi kabisa. Maandalizi yake ni viungo vya asili kama vile tangawizi, kitunguu swaumu, embe, pilipili, ama unaweza kutumia kama unapenda pilipili manga na hata ndimu. Kama tunavyojua, supu ya dagaa ni asilia na pia huleta ladha tamu kabisa. Hivyo tu, bali supu ya dagaa si kama ni chakula tu, bali ni dawa. Hukufanya mwili wako kuwa imara, wenye afya na pia huleta faraja. Hivyo tudumishe vyakula vyetu vya asili, na kama tunavyojua watu wengi ambao wamefungua migahawa sehemu ya pwani bado wanaendeleza kuuza supu ya dagaa, ikiwa na maana tuendelee zaidi kudumisha utamaduni wetu wa Kizanzibari. Hivi vyakula kama muhogo na supu ya dagaa, huu ni asili ya Zanzibari na pia ni urithi kwa wazazi wetu ambao wametangulia. Hakika muhogo na supu ni chakula ambacho kina ladha tamu kabisa. Na mpenzi mtazamaji wa Sema Africa Media, kwa hakika leo nimekuletea simulizi tamu kabisa kuhusiana na utamaduni wa Mzanzibari katika chakula cha asili kama muhogo na supu ya dagaa. Kwa hakika naamini umefurahia. Na wewe popote pale ulipo, mhamasishe jirani yako na mtoto wako kuhusiana na vyakula vya urithi, kwani kwa hakika hivi ni urithi kwa wazazi wetu ambao wametangulia na pia vinaleta afya na faraja. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili uweze kujua mengi na kujifunza mengi kuhusiana na utamaduni wetu. Kwa siku ya leo sina la ziada, nikutakie mchana mwema na kwaheri.